It's two kids, baby.
Haya bwana, huku na huku, huku na huku. Mauki akasema bwana, kiredio apite hapa. Kiredio apite bwana, story ni nyingi za kuongelea na mambo ni mengi sana. Nimepita wanavyuo kweli kweli. Wanakukubali, lakini this time around umesema kwamba unawafuata chuoni, utakuwa uwasubiri tena pale mlimani.
Yeah.
Story ni ndefu, kila mmoja na story yake toka ambapo ameanza mpaka amekuja kujipata ile clip yake kwamba hii sasa hii ndo yenyewe hii.
Imeenda mjini.
Mimi nataka uniambie hiyo clip yako ya kwanza kwenda mjini ilikuwa vipi, lakini pia the idea ilikuwaje, na baada ya kwenda mjini ni nani wa kwanza alikupigia simu kwambia oya, mbona kama vile hichi ni kitu?
Mimi clip yangu kwanza kwenda mjini ilikuwa siku hizi za mahusiano.
Okay.
Clip yangu kwanza kwenda mjini ilikuwa ni mwaka jana. Ya, mwaka jana mwezi wa pili pale. Kuna clip yangu nilikuwa naongelea tu maisha ya wanafunzi. Sababu mimi nadili sana na wanafunzi wa vyuo vikuu.
Ndio ulikuwa kwenye ukuta wa pinki. Maana kuna
Ehe, mule mule.
bwana, kuna comment nimeona ukuta wa pinki, ukuta wa pinki una story sana.
Kuna ghetto fulani hivi nilikuwa nakaa, ukuta wake ulikuwa ni wa pink. Kwa hiyo kipekee najitafuta video zangu nyingi nimefanyia mule.
Okay.
Kwa watu kila siku wame kwenye ukuta wa pink, nimekaa pale kama miaka mitatu hivi wakati najitafuta.
Okay.
Kwa clip yangu ya kwanza ilikuwa inahusisha mambo ya SAP za chuo hizi. Kwa jamani kuna wanafunzi wao kila kipindi wapo.
Ndio.
Assignment zote kila kitu wamefanya.
Zip.
Alafu pa SAP.
Anasema.
Alafu kuna wale ambao sasa yani kila weekend Zanzibar, weekend sijui Kidimbwi, weekend samaki samaki, hawasapu wala hawa disco.
Ndio.
Kwa hiyo clip yangu nilivyoipelekaga nilipelekaga TikTok nakumbuka.
No, yeah.
Yaani mpaka na kesho yake naamka naenda, maana nilipost jioni. Kesho yake naamka naenda chuo, mimi nilikuwa sijaiangalia. Nashangaa watu wananyosha nyosha vidole. Nini? Wakati nimeenda kula mchana ndo nikaangalia clip nakuta ina masaa kama 16 hivi na watazamaji kama 200,000.
Okay.
Nikasema ni kama watu 200,000, maana wote ni wanachuo. Mbona kama nimeongelea kitu cha chuo leo kimepata watazamaji wengi. Hebu ngoja nianze kujaribu kuongea mada za chuo nione. Basi nikaanza kupiga mada za chuo, naona 200,000, 300,000, naanza kupigwa simu. Wewe mwanangu umepostiwa Musoma huku. Wewe umepostiwa Mtwara huku. Nasema watu wa Mtwara wananiangalia mimi. Hebu ngoja deal na wanafunzi wa vyuo. Kwa wanafunzi wa vyuo ndo nimedeal nao kama mwaka mmoja hivi, nikafanya event zangu vyuoni, then mwaka jana, I mean mwaka huu mwezi wa 7 ndo nikaanza na mahusiano sasa, ambapo sasa amenipeleka mbali zaidi.
Oh, yeah. Safi, inapendeza. Mimi nataka nifahamu mwanachuo, ni kutokana na wewe kuishi maisha ya chuo ndio umeweza kupata experience ama inspiration kuongelea maisha yao, ama ni kitu gani ambacho kimekuwa behind? Alafu pia nataka uniambie mitandao hii hapa ya kijamii, ye kwako wewe imeplay part gani?
Okay. Kianza na swala la kwanza, mimi ni mwanachuo.
Yeah.
Kwa nilikuwa information system management, ni IT fulani hivi lakini wa theory.
Unasoma nini? Okay. Vitendo si vingi.
Sio vitendo, mimi nasoma kwa ajili ya kujaza mtihani. Ukinipa PC yako hapa naweza kuipiga window tu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi maisha ya pale chuoni. Kwa hiyo ya sapu, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Vanessa. Anazurura sana lakini huwezi kumkuta kwenye sapu. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa naangalia status yake, yuko ameenda, anaenda Mbeya. Anasoma ardhi alafu anaenda Mbeya. Ndio nikatoa clip. Kwa hiyo mimi mazingira nilikuwa nayaona kuanzia ya mahusiano ya chuo yalivyo, sapu, nini mambo ya ma lectures na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naongelea vitu ambavyo watu wanachuo wanaweza kurelate zaidi kwa sababu mimi naviona. And kuhusiana na mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii ndio imenifikisha hapa nilipo. Kwa sababu of course support is na support, unajua unabidi upambane, support ikufuate.
Yeah.
Yeah.
Ama mtu ambaye anaweza kukuchukua from huko chini kabisa ujulikane.
Yeah.
Hata radio inakupa support kwamba ushapambana umefika hapa, wewe tukupush. Kwa mimi nimeanzia kwenye TikTok, TikTok ndio imenipush sana.
Okay.
TikTok ndio ikapandisha namba zangu za Instagram. Kwa hiyo sasa hivi nafanya vizuri Instagram, nafanya na TikTok. Kwa hiyo bila mitandao ya kijamii tungekuwa tunahangaika sana sisi sasa hizi.
Kabla tujafika mbali, wewe unaitumia mitandao ya kijamii ambayo inakufanya sasa hivi unaishi.
Ndio.
TikTok imekupa numbers kupitia Instagram na sasa hivi clip zako zinaenda sana, zinafanya vizuri. Ukikutana na kijana anatumia mitandao ya kijamii kuonyesha vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, unaweza kumshauri nini kuhusiana na mitandao ya kijamii ili kwa namna moja ama nyingine zimtengenezee pesa na atengeneze maisha yake?
Sasa inategemea kijana anafanya nini kwa muda huo. Unajua mitandao ya kijamii inatulipa kwa sababu ya content creators.
Ndio.
Tuna create kitu ambacho watu wanapenda kukitazama. Unapotengeneza namba wewe, wafanyabiashara ndio wanakuchukua. Kama wewe unaangalia na watu wengi, nitangazie biashara yangu, chukua kiasi fulani. Kwa hiyo vijana ambao wanatumia mitandao vibaya, wanaweza tu wakakaa chini, wakawaza wanataka kufanya nini. Unaweza pia usio content creator kwa sababu sijui nisemeje, kuna hizi online media hizi.
Yeah.
Unajua online media ni content creators lakini hawa create, yani wao wanatafuta content. Unajua kuna kutafuta na kutengeneza.
Ndio.
Sisi tunatengeneza, wale wanatafuta.
Wanawatafuta nyinyi.
Wanakaa wanatafuta sisi kufanya interview, wanakaa jamani kuna msanii fulani na jambo lake, wanaenda wana shoot, wana post na wanaingiza hela.
Ndio.
Kwa hiyo kama kijana amekaa nyumbani mtaani, hana ajira, Akikaa chini vizuri, akitumia mtandao wa kijamii vizuri kutengeneza au kutafuta content, anaweza akatengeneza pesa.
Oh yeah. Hapo hapo kwenye kutengeneza pesa. Kwenye Bongo Flava tuna changamoto moja hivi kwamba mtu ana followers milioni 1 katika hiyo mitandao ya kijamii, lakini wakati wa kuandaa show nakuwa ni kutafutana sana, promo inapigwa nyingi sana. Sasa nataka nifahamu kwa upande wenu kuweza kupata watu wa kushikika, yani hao ambao wana support clip zako, iwe ni TikTok ama ni Instagram, jinsi ya kuweza kuwavuta wote, alafu wewe unaandaa show alafu wanakuja, yani kwamba wale watu kwenye Instagram unageuza kuwa pesa.
Ndio. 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 Watanzania ni wagumu. Yaani kumshawishi mtu atoke huko akufuate wewe una jambo lako mahali ni imekuwa changamoto sana.
Chukulia hivi.
Yaani mpaka huo umetengeneza brandi kubwa sana ambayo hata kwa wasanii wa Bongo ambao wana hiyo brand hawazidi watano, ya kwamba wanaweza tukaita show, lakini wengine bado wana struggle.
Sasa.
Sasa mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wangu, mimi nadili na watu ambao ni kizazi changu, ni age mate, ni wanafunzi wa vyuo.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikaandaa jambo pap, jamani twendeni hapa. Na wanafunzi wa vyuo imekuwa ni rahisi sana. Unajua wanafunzi wa vyuo,
Au kiingilio kirahisi.
hapana, sio kiingilio kirahisi. Kwa sababu hata mimi nafanya event sana. Mimi hapa kwenye show yangu ina kiingilio kikubwa kuliko show fulani hivi ambayo inaendelea sasa hivi ya wasanii wakubwa kabisa, na watu kwenye show yangu mimi na uhakika watajaa.
Yeah. Sasa.
Kwa hiyo issue sio kiingilio.
Sasa.
Issue ni kwamba mimi nimebahatika kuna ile audience ambayo wanapenda kwanza kupati, cha pili hawana mambo mengi sana. Yani sio watu ambao wanawaza sijui kazi sijui watoto. Wao wenyewe ndo watoto.
Ndio.
Alafu cha tatu ni wanapenda kukutana. Yaani unajua mahali mtu anaamini kwamba tukaenda pale kutakuwa kuna EFM huku, CB huku.
Kung'oa.
Ngoja twende.
Kung'oa.
Watu wanasema oya, kutakuwa kumependeza huko.
Lakini ile show yako ambayo hujaitaja jina ni kwamba wanakutana watu wanatoka kazini. Kwa hiyo wewe unakuwa na watu.
Ile show nyingine unakutana na watu kwanza wametoka kazini wamechoka, ni kuruka tu, mikono juu, kushoto kulia.
Da. Yeah.
Unang'oa saa ngapi?
Oya, unaye mwanao ni mnafiki sana kwenye zile klipu. Anatega maneno fulani. Wewe, kweli jamani, yaani wewe urafiki wako na wewe ni vipi?
Aha, huyu ni TikToker ambaye ana followers sasa hivi anakaribia milioni.
Okay.
Anakaribia followers milioni 1 TikTok.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kabla mimi sijaanza nilikuwa namuonaga.
Sasa.
Alafu tulikutana Mlimani City. Kwa hiyo tulikutana Mlimani City, mimi ndo naanza. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tukapeana haya, tukuvimbiana wala nini.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kupiga story. Kwa hiyo nikamkaribisha siku moja nyumbani kwenye ukuta wa pinki pale.
Ndio, magetoni ndio.
Tukakaa pale tukawa tunapiga story, kwa akanipa dream zake. Kwamba anataka kufanya afanye TikTok, afungue ofisi fulani na fulani na fulani.
Okay.
Na mimi nikamwambia natamani kufanya TikTok siku moja nije kuwa na show zangu. Kwa hiyo tukaa kama tuna ndoto ambazo ziko pamoja. Kwa hiyo hata tukifanya kazi hivi, tukasema ngoja tufanye kitu 1 2 3.
Oh yeah.
Kwa hata idea waga tunaandika naye. Kuna idea unaweza unaona nafanya mimi, kumbe huyu ndo amenipa idea.
Yeah.
Au sometimes ni idea yake.
Okay.
Namuomba bana, msikia mimi naomba tufanye moja na anipatia.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaishi kwenye zile, yani tukiangalia miaka miwili ambayo tumekutana nyuma, hata tukikaa sasa hivi nasema mwanangu hivi unajua vitu tulivyokuwa tunaviongea sasa hivi ndio tunavifanya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuna maendeleo.
Sasa.
Sema unajua kuna darasa fulani inabidi watu wajifunze.
Oh yeah.
Ni ngumu sana kukutana na watu wanafanya kitu kimoja, umeelewa? Alafu wakashare hata hizo idea. Ni kwamba wewe unipe idea yangu, mtu anaona, mimi wasanii wenyewe kuandikiana ngoma, naona, mzee nikuandikia ngoma ikienda hii mzee.
Kanifunika. Ndio, ndio, ndio.
Ili ngoma mbona kama ningeimba mimi ingeenda sana, alafu nimempa mtu mwingine. Inakuwaje hii? Yaani inakuwaje mnashare mpaka idea zinaenda na zinafanya vizuri? Na inawezekana kuna idea nyingine umempa huyu ikaenda zaidi kuliko idea ambayo alikupa wewe. Au hisi kuna ile ya kwamba idea yako ikienda zaidi ambayo amekupa huyu, afu ya kwake ambayo umempa huyu pia haijaenda wewe.
Kuna kaugumu.
Jamaa mbona kama kuna namna kama alinichezea mchezo.
Amna, tunapeana idea na mimi nikiona imepata namba nyingi, maana naweza nikampa idea afika gonga viewers milioni 1. Maana tukishapata viewers kwanza milioni 1 tunasema ai imeenda.
Okay. Yeah.
Watu milioni 1 na sio ndugu zako wanakuangalia ni wengi sana. Kwa hiyo kuna muda ananipa idea napita nayo.
Kabisa.
Kuna muda nikiona kama hii idea inakuwa kubwa zaidi na nzuri, namshirikisha bana, tupo kwenye hii clip. Kwa mfano, ile wakati nimepata ile kazi ya kupeleka gari, nilikuwa na kwanza nilikuwa sina uhakika kama yule dada angeweza kukosea yule mtu.
Gari, yeah.
Lakini nilikuwa nawaza kama akikosea video yangu itaenda zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo nimepewa mimi. Nikamwambia mwanangu, sikia, tuwe pamoja kwenye hii clip, twende pamoja.
Oh yeah, oh yeah.
Unajua kiredio bana.
Kidogo hapa mwanetu. Jina lako kwanza ni nani?
Mimi naitwa Mr. UK.
Mr. UK.
Yeah.
Mimi kuna kitu ambacho nataka nifahamu kutoka kwako.
Yeah.
Vijana kuwa washikaji, yani ni tofauti kumkuta mdada na mdada mwenzake ni washikaji hiyo 2 years back, alafu wote mnafanya kitu ambacho kinafanana, mnapeana idea na wote mnaenda mjini.
Yeah.
Nataka nifahamu huo urahisi ama huo ushikaji umetokea vipi au kuna kitu gani ambacho kimekuwa ni chepesi?
Kwa upande wetu mimi nadhani kitu cha kwanza ni dunia yenyewe.
Okay.
Dunia yenyewe ilitaka tuwe hivyo, unajua eh? Mimi wakati nakutana na Kiredio ni sehemu ambayo ni nonsense, na kitu ambacho aliniambia cha kwanza kilikuwa ni nonsense, lakini ndio kinatakiwa kifanyike.
Okay.
Alikuwa anataka ukumbi wa Mlimani City ambao ni ule wa wa kuangalizia movie.
Okay.
Unajua kitu ambacho unamkuta mtu anakuambia, ah, nimekuja, namuonaga tu ile kwamba wewe mwanangu nakuaje, wewe unakuja kufanya nini Mlimani? Anambia mimi nataka nichukue ukumbi. Ni kitu ambacho kikawaida kichwani mwako. Ukimwangalia pale kinakuwa da, lakini mimi mwenyewe ninaamini kwenye vitu kama hivyo, vitu ambavyo ni vigumu kuvipata, lakini alinielezea nikaelewa, na mimi mwenyewe nilikuwa na issue zangu ambazo somehow zilikuwa ni ngumu yeye kuzielewa, lakini tulielewana.
Kabisa. Okay.
Ile kutokea kuelewana kwenye ile situation kwamba mimi wakati ananiambia kile nilimpa idea nzuri zaidi kwamba ah, bwana hapo ulivyokuja hivi hauwezi kumpata mtu.
Okay.
Nilimwambia hivyo kwamba huwezi ukapata kitu. Unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Kwa hiyo ile pale ilitusaidia ku catch up kiurahisi. Hata nikifanya clip ikaenda, tulikuwa tujaanza kuongea sana, lakini ikaenda, huyu bwana alikuwa ananipigia simu.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye unajua wa TikTokers wana wivu sana.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akiona clip yangu imeenda ananipigia simu, bwana hiyo clip imeenda hiyo, igusie vizuri hiyo. Mimi mwenyewe nikiona nimefanya kitu kizuri, na kwa sababu ni mtu ambaye ananifeel na mimi namfeel, ikawa ni rahisi kwetu ku catch up kufanya kitu.
Oh yeah.
Yeah, that's how.
Speaking of TikTokers, mwezi kama sio miezi miwili nyuma nimekuwa nikiona TikTokers wanakuwa sana, yani washikaji, unajua wanakutana, wanaenda sijui Bagamoyo.
Fanya hivyo, yani nakuwa sikupati. Ukiwa unaniangalia mimi nakupata vizuri.
Aha, sawa.
Yani nakuwa sikupati. Ndio.
Kama naongea na wewe sasa bwana Hamisi.
Yani wewe mimi niwe nakusikia, ndio.
Okay. Hivi karibuni miezi kama miwili hivi imekuwa TikToker wanakutana sana, yani nikizungumzia TikTokers mnanielewa, sijui wanakutana mara ameenda Zanzibar, sijui wameenda wapi, wameenda wapi, wameenda wapi, alafu mwisho wa siku ukija kukaa na watu ambao wapo karibu nao kwamba wana maisha fulani ya kuigiza.
Yeah. Yeah.
Ukikutana na mtu ambaye anawajua TikTokers maarufu na wewe ukiwemo TikToker, alafu akasema wala maisha ya kuigiza, afu wewe so hauna maisha ya kuigiza, inakuuma kiasi gani? Inakukera nini?
Mimi kwangu hainiumi cha kwanza, kwa sababu TikTokers kuna aina mbili. Sawa, kuna watu ambao wanatengeneza hela, alafu kuna watu wana hata kwenye bio zao wameandika I'm doing it for fun.
Okay.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hawa ambao wana do it for fun, mnaona wana have fun, it's okay, ni maisha yao. Yeah, mimi naichukulia hivyo. Yaani kwangu mimi hainiumizi kwa sababu mimi naitumia kama kunitengenezea hela na I enjoy it.
Yes.
Yaani nafanya kitu ambacho na enjoy.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea wana have fun kwa sababu hela zao wameamua ku have fun. Mimi nachukua hela kule. I'm not having fun. Afu hatupendi kuentertain. Ndio maana huwezi ukakuta mimi nashinda Kiredio muda wote.
Sawa sawa.
Ila huwezi ukanikuta mimi niko na picha na Kiredio. Ukituona tuko pamoja ni kazi. Lakini ndo mtu closest ambaye hivyo yani. Lakini sasa kuna watu wengine ndio hivyo unakuta hawashindi muda wote afanye chochote, lakini wanataka kuwakomesha kwamba okay, kama wewe una followers utajua.
Sema no.
Haya.
TikTok, Kiredio, nataka turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Ndio.
Nataka kwanza turudi kwenye jina lilikotokea Kiredio, ili katika majina yote ambayo ulitafuta bro, kaona kaka Kiredio tena sio redio kubwa.
Ndio.
Kiredio fulani.
Kiredio hichi kama kitanifaa. Nataka tuzungumzie hiyo, lakini pia nataka tuje tuzungumzie story ya bidada ambaye alikosea jina la mtu ambaye alimpa zawadi.
Ndio.
Najua kuna kauli moja Kiredio kaizungumza, ni kama vile wale ndugu zetu wanauza zile nani za kuhifadhia miili kwamba yes, kwa sababu anasema kwamba ikitokea imekosewa maana clip ingeenda zaidi, na kweli ilienda zaidi.
Zaidi yani.
Kwa hiyo unajua kuna wakati unampa mtu kitu lakini unasali pia kiende tofauti ili vitu vyako viende.
Ndo kazi yangu hiyo.
Sasa tuambie kwanza jina lako limetokea wapi, afu tuambie hiyo kazi uliipataje na ni kweli yule dada alikosea?
Sawa. Mimi jina langu Kiredio nilipewa na mwalimu darasa la 3. Unajua msingi mwalimu anakuwa yupo darasani, wanafunzi wanasumbua sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa nyumbani naandika stories zangu. Mimi ni stand up comedian.
Okay.
Na tunaandika jokes. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa nyumbani ile kitoto naandika jokes zangu kwenye karatasi. Kwa hiyo kukiwa mna mwalimu na wanafunzi walikuwa wananijua. Nasimama pale mbele na simulia story wanacheka. Sasa na simulia wanafunzi story wacheke, wanacheka, wamecheka, wamecheka, kuna mwalimu hacheki tena. Sasa ile wasichekeshi. Kumbe tayari kuna mwalimu alikuwa ashakuja dirishani anaangalia tu. Wote wamekaa kimya, mimi sielewi. Kwa hiyo mwalimu akaingia pale akasema, "Ehe, hiyo story ambayo ulikuwa unawahadithia wenzako, twende ukaiseme ofisini." Kwa hiyo akanichukua akanipeleka ofisini. Mimi nilikuwa siogopi.
Ndio.
Nikaenda ofisini nikaongea, nikaongea, nikaongea. Sasa huu mwili unavyoniona sasa hivi, unajua unaweza ukaniona ni mdogo, lakini hapa ndo nimekuwa. Mimi nilikuwa ni kadogo. Ndio iko kiki. Ehe, nilikuwa ni kadogo ndio ikaanza hiyo ki. Kwa maana unavyoniangalia ni mdogo afu naongea. Hebu nenda darasani uko unaongea kama Kiredio. Akaondoka. Sasa mimi nimefika nimetulia zangu darasani, akaja sana tufundishe. Kiredio, Kiredio, yule Kiredio yuko wapi? Kaita chaki. Wanafunzi wanaanza kucheka.
Okay.
Ah, Kiredio, Kiredio. Ile darasa la 3 la 4 la 5, kama mtu alikuwa anajua kama anaitwa Vincent. Hilo jina nimewapa hilo.
Kila mtu ni kiredio.
Unajua anaitwa Vincent.
Hapana. Ndio tunajua hiyo ni exclusive.
Darasa la 5 watu wakajua kwamba Yani ndio jina langu likapotea ikabaki Kiredio. Kwa hiyo hata nilipokuja kwenye sanaa, unajua kwenye sanaa at least ukiwa na unique name inakuwa ni rahisi kuliko ukiwa mtu unamjua Juma.
Ndio.
Kwa mfano ningekuwa natumia Juma, unamjua Juma, mtu anaanza kuanza kwenye cycle ya marafiki zake kuna Juma. Lakini sasa ukimwambia mtu unamjua Kiredio, hawazi rafiki yake yule, anaanza sio jamaa anafanya video fulani hivi.
Juma Juma.
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye sanaa nikaona ile jina ni unique na watu wa Moshi wengi wanalifahamu. Ngoja nitumie hilo hilo.
Okay.
Tuongee kwenye swala la gari.
Ehe, swala la gari.
Kwanza kabla ya gari, kwa nini umeamua kuvunja mahusiano ya watu alafu tugaie story ya gari?
Nimeamua kuvunja mahusiano ya watu kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya biashara.
Okay.
Yaani mimi natengeneza pesa kwenye content ninazozitengeneza. Nimekuja kugundua Tanzania ni wambea sana. Kwa hiyo nilikaa nikawaza kwamba okay, na mimi nifanye content ambayo inaombea fulani hivi. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nikamshirikisha mwanangu hapa kwamba unajua tukimpigia mtu alafu unajua mwanangu hivi, kwanza nikaanza kumuuliza hivi sasa hivi wewe mtu akakupigia tu ukasema kwamba wewe niko na mpenzi wako hapa mtaji unaweza? Tukacheka pale kwanza.
Okay.
Tukacheka. Ngambia sasa uone kama ni kwamba tukimkuta mtu alafu tukampigia mpenzi wake tumwambia bana tuko na mpenzi wako hapa mtaje jina. Hata ile process tu ya mtu anaanza kuzunguka zunguka.
Yes.
Watanzania ni wambea. Kwa kwanza itachukua attention ya mtu kwamba ehe, ngoja niangalie. Kwa hiyo sisi tunataka namba.
Ndio.
Uone hapo tutapata namba. Basi tukasema ngoja tujaribu. Kwa hiyo tukaenda tukafanya clip ya kwanza kama masiara tu. Na hiyo ilikuwa ni plan B yangu. Yaani mimi nilikuwa nafanya zile content na wanafunzi wa vyuo, nauliza maswali mengine, pitu na rangi gani, sijui na nini na nini.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo baada ya vyuo kufungwa sasa, kwamba vyuo vimefungwa. Tunakaa mwezi wa 7 8 mpaka vyuo vije funguliwa, tuna content.
Ndio.
Lazima tuna plan B.
Tutatoka kwenye kile kinyumba cha
Ndo tukaja na plan B hapo. Tukafanya video ya kwanza. Video ya kwanza yule mshikaji tumempigia, hiyo sitaka nisahau.
Ndio.
Video ya kwanza tumempigia mshikaji huyo, niko na mpenzi wako amtaje jina. Mmekutana wapi? Kwanza nyewe tunaanza kucheka.
Oh yeah.
Jamaa anaanza wewe, ngoja kwanza ni mweupe mweusi.
wako wanne.
Ehe, na ile video tulivyoipeleka kweli watu wali, yani comments zilikuwa nyingi, yani insight ilikuwa ni kubwa kuliko video zetu za nyuma. Kwa hiyo tukasema tayari tushapata kitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kutokana na umbea wa watu kufuatilia mambo ya watu, tukaja na content ya kuvunja mahusiano ya watu. Na mimi sikuja, mimi mwanzo wakati naanza ilikuwa sio lengo, ilikuwa sio kuvunja.
Okay.
Lengo lilikuwa kwamba mtaje mpenzi wako. Maana hata watu wangekuwa wanatajana, ilikuwa ni kwamba ingekuwa tu kwamba unauhakikisha.
Lakini bado una ile sala yako ile kwamba mtu akikosea tu clip imeenda.
Sasa wabongo ni wambea, nimekuja kugundua kwa sababu mimi unajua baada ya kufanya hizo clip sana, nikaja unajua sisi tunaangalia numbers. Hata kitu ukikifanya unajua kuna ile wabongo wanachoka kitu eh.
Yeah.
Wabongo wakichoka kitu tunaanza kuona namba imepungua. Kwa inabidi uanze kuchange yani.
Kabisa.
Lazima una vitu ambavyo hapa nitabadilisha hichi. Kwa wakati naangalia video zangu nazifanyia statistics, nikaja kugundua kwamba video ambazo watu wanatajwa hazina views wengi.
Okay.
Kwa hiyo kumbe yani hata wabongo wenyewe hawapendi watu watajane kwamba nyinyi mnapendana ya nini bwana Ile mambo yakiwa changamoto unakuta viewers hivi.
Hawataki urahisi, yani lazima kuwa kuna changamoto. Uteseke.
Nikasema aha. Kwa hiyo inabidi niombea watu wao wanashindwa kutajana. Ndio video zikawa zinaenda.
Kwenye